Asante sana studio, asante sana. Na sasa hakika umekuwa ni wakati mwafaka ambao tulikuwa tukisubiri kwa hamu na wewe ulikuwa ukisubiri kwa hamu. Ni wasaa wa mada ambapo mgeni wangu tayari ameshafika, na kubwa ambalo tutakalojadili hivi sasa ni lile ambalo tulikuwa tukizungumza na mwenzangu Betty Omara, ni kuhusiana na mataifa ya Marekani, Uingereza, Norway kupongeza watu wa Sudani Kusini na pande zilizohusika katika kumaliza mzozo baada ya kuundwa kwa serikali ya mseto. Serikali hiyo ni ya Sudani ya Kusini, ambapo ni Rais Salva Kiir pamoja na Riek Machar mwenzake huyo kukubali kwamba kuunda serikali ya umoja wa kitaifa katika taifa hilo ambalo lilidumu katika mzozo kwa miaka mingi. Hivi sasa Riek Machar atakuwa makamu wa kwanza wa rais ambaye ameapishwa siku ya Jumamosi katika mji wa Juba. Hii ni baada ya rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi huyo wa zamani wa waasi kukubaliana kuunda serikali ya mpito wa umoja wa taifa kabla ya tarehe 22, ambapo tayari imeshaundwa hiyo serikali, ingawa kuna mambo fulani hawajakubaliana mpaka hivi sasa, lakini katika kipindi hiki cha mpito huenda mambo hayo yakakaa sawa sawa. Naye Godwin Aman Gonde, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia pamoja na kisiasa na hasa masuala haya migogoro. Amebobea sana katika masuala ya migogoro. Niko naye hapa studio. Karibu sana.
Asante jamani.
Habari za asubuhi.
Ah, njema kabisa.
Mbona furahi bwana nikwambia.
Oh, umenikuza.
Tunakupa sifa yako bwana kwamba hiyo na watu wafahamu kwamba mambo ya conflict and management, mambo haya ndio umejikita zaidi.
Asante.
Sasa hatua hii wewe umeionaje, ama kwa uchambuzi wako wa mambo na ufuatiliaji wako wa mambo, na hasa mgogoro huu wa Sudani ya Kusini ulivyokuwa ukileta hali ya sintofahamu na hasa kwa wananchi wa Sudan na watu kutoelewa kwamba hatimaye ni nini.
Nini?
Sasa hatimaye imehitimishwa siku ya Jumamosi na mataifa ya Marekani, Uingereza, Norway yamejitokeza waziwazi katika kupongeza juhudi hizi. Kwako wewe unaonaje hatua hii?
Ni ukurasa mpya hasa hasa kwa watu wa Sudani ya Kusini, kwa sababu tumeona watu wengi sana wamekufa, wamepoteza maisha na hapakuwa na matumaini ya hawa watu kukaa meza moja na kujadili.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kitendo walichokifanya wiki iliyopita na kufikia makubaliano ambapo hata baadhi ya terms au baadhi ya vipengele vya makubaliano wameshindwa kuvifikia, lakini lile la msingi la waasi kuweka silaha chini na kuunganisha majeshi, lakini vile vile kiongozi huyu wa waasi kukubali nafasi ya makamu wa rais wa kwanza, imeonekana ni hatua kubwa ambapo wengi wanaona kama ni njia mojawapo ambayo itawapeleka kwenye amani ya kudumu. Tufahamu hili ni taifa changa kabisa duniani, changa kabisa.
Changa kabisa duniani.
Sasa
Lenye idadi ndogo ya watu.
ndogo ya watu na kwenye uchanga wao huu, haya ni mambo ambayo tunayategemea. Ni vitu ambavyo kitaalamu wanaita state formation. Taifa linapoenda kujijenga kuwa dola imara ni lazima lipitie misukosuko ili vyombo vyake viweze kujiimarisha. Kwa hiyo ni mataifa mengi, hata mataifa ya Kiafrika mengine kama Tanzania nini, kipindi baada ya kupata uhuru miaka ile ya 60, 70 palikuwa na mapinduzi mengi, vurugu vurugu za hapa na pale, lakini katika kujiimarisha kutengeneza taifa ambalo lina nguvu.
Ndio.
Kwa kilichotokea Sudani ni mwanga kwa Sudani, lakini hata kwa nchi jirani, na ndio maana ni hatua ambayo imepongezwa na mataifa ambayo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yakiisaidia Sudani katika kutoa misaada, na misaada ile ilikuwa inaishilia katika manunuzi ya silaha katika kupigana.
Marekani, Uingereza. Wow.
Kwa hiyo hapa wanaona kama ni njia mojawapo ambayo itaweza kuwasaidia kupata amani ya kudumu.
Damu ya watu takriban 400,000 walikufa wakati mzozo huu ulikuwepo takriban miaka 6. Unafikiri itapotea hivi hivi ama kuna hatua ambazo zitachukuliwa katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka na wale ambao walipoteza maisha kutokana na vurugu hizi?
Unajua Jamal, kwenye mgogoro kuna hatua nyingi.
Ndio.
Wao walishafika hatua ya vita juu. Sasa inapoanza kurudi chini kwenye ceasefire kuja mpaka normalization, kuweka hali sawa, kuna ni hatua kwa hatua mpaka atakapofika kwenye hatua ya mwisho kabisa ya reconciliation, hatua ya maridhiano, pale ndipo patapelekea hali kama ya kuongea ukweli, kusameheana.
Kwa sababu madhila ambayo wameyapata wakati wa vita ni makubwa. Ni makubwa sana.
Makubwa.
Watu pale wamepoteza wapendwa wao, watu pale wamepoteza ndugu zao wa karibu. Sasa makubaliano ya watu wawili kugawana madaraka ni hatua mojawapo. Lakini hatua ya kusameheana na kuridhiana ni hatua nyingine, na hatua ya kusahau na kuendelea na hatua ya kufikia maisha ya kawaida ni hatua ya mwisho kabisa. Sasa ndo kazi ya wanadiplomasia kuhakikisha kwamba hizi hatua zote zinapitiwa bila kujali kwamba ni makubaliano watu wawili wamefikia, wamegawana madaraka basi. Sasa hawa ni wawili, ni rais na makamu wa rais. Kuna makamu wa rais watano wamechaguliwa kuhakikisha kwamba hiyo hali haijirudii tena.
Ndiyo. Haijirudii tena.
Lakini kuna watu mpaka wa chini kabisa ambao ni askari wamepigana, ambao wamepoteza wenzao, marafiki zao. Hawa wanaangaliwaje? Kwa sababu kugawana madaraka, unapoangalia tu layer ya juu mkasahau kuangalia watu wa chini, pia mgogoro unaweza ukaendelea. Anaweza kujitokeza muasi mwingine akaanzisha uasi wake, na kuna watu ambao utakuta wamesauliwa kwenye mgao huu
Kama ilivyokuwa nchi ya Libya.
Ya Libya yanaweza yakatokea pakatokea vikundi vingine vikaisambaratisha nchi. Kwa hiyo kuna haja na diplomasia kuhakikisha panafanyika reconciliation, maridhiano ya muda mrefu, ambapo wale ambao kwa namna moja au nyingine walifanya mambo kwa makusudi wanachukuliwa hatua, au watu wanasameheana kutoka kwenye dhamira za mioyo yao kuhakikisha kwamba vurugu haiendelei.
Sawa sawa. Lakini kwa mtu ambaye anatuangalia hivi sasa, ambaye anataka kufahamu taifa hili changa ambalo lilipata uhuru wake mwaka 2011, tumweleze hasa mapigano haya yalikuwa kwa ajili ya nini hasa, kwamba kwa nini palikuwa pana mvutano wa muda mrefu, ni nini hasa ambacho wanasiasa hawa walikuwa wanachogombea gombania na kupelekea vifo vya zaidi ya watu takribani 400,000 na kitu.
Sudani Kusini hasa hasa ina historia ndefu ya mapambano. Kabla ya kuwa Sudani ya Kusini ilikuwa ni ndani ya Sudani moja ya Khartoum, na ilikuwa ni mataifa mawili ndani ya dola moja. Kwa kusema kwamba palikuwa na Wasudani weusi na palikuwa na Wasudani wenye asili ya Uarabuni, Waarabu ambao wako wengine wako Khartoum na wengine wako Juba.
Ndiyo.
Sasa katika harakati zao za miaka mingi sana ya kutaka kujitenga ambayo yaliasisiwa na John Garang, yule kanali kipindi kile alienda kuzima mapambano kule, akaamua kuwa muasi na kuanzisha Sudanese People Liberation Army na Liberation Movement.
Ndiyo. Ndiyo.
Waliahidiwa kwamba baada ya mazungumzo ya amani wangeweza kufikia suluhu na hata baada ya kifo chake waliendeleza mapambano haya wakiwa kitu kimoja, watu wote wa Sudani ya Kusini, wa kusini mwa Sudani wa kipindi kile. Sasa mnapokuwa na adui moja huwa mnasahau tofauti zenu kwa sababu mna face common enemy, adui wa aina moja.
Ndiyo, ndiyo.
Na hata baada ya kupiga kura ile referendum ya kuamua kujitenga, walikuwa na kauli moja, zaidi ya asilimia 98 point something walipiga kura kujitenga.
Sawa sawa.
Na rais wa kipindi kile wa Omar al-Bashir aliwaruhusu kuwa na nchi yao. Secession ikatokea kitaalamu wanaita. Wakaamua kujitenga kutengeneza nchi yao. Sasa pale ndipo wakaja akajigundua kumbe nao pia si wamoja. Kwa sababu kuna makabila makubwa yanawagawanya. Kuna majority Wadinka au wengi Wadinka na Wanuer hao ambao ndio waasi kwa wakati mmoja. Sasa hawa wamekuwa wakipigania hasa hasa maeneo ya mafuta, wamekuwa wakipigania kugawana baadhi ya resources au mali za nchi ile. Lakini kikubwa wamekuwa wakipigana katika kuikamata dola na kuiongoza. Sasa imekuwa ni vita ya kikabila, ule ukabila ambao unagawanya nchi katika pande mbili za Wanuer na Wadinka. Sasa Wadinka ndio hawa watu wa Salva Kiir, na wamekuwa kwamba wao ndio walikuwa kwenye harakati za mbele za kutaka uhuru na wanastahili kuiongoza nchi. Na nchi imekuwa na kutokuaminiana sana. Wanuer wamekuwa hawawaamini Wadinka na Wadinka wamekuwa ni watu wasioamini Wanuer. Kwa hata jeshi la nchi ile limegawanyika katika misingi ya ukabila huo.
Sawa sawa.
Na ndio maana tunapomuona Riek Machar akiamua kuwa muasi, wale wote ambao wa kabila lake wanamuunga mkono, wanaamua kuwa waasi.
Wanamuunga mkono.
Lakini watu ambao walitegemea waunde jeshi moja la serikali ya Sudan. Sasa ni hatua ndefu sana kuhakikisha kwamba mnatoa huo ukabila ndani ya jeshi. Mkiweza kuutoa ukabila ndani ya jeshi, mtautoa ukabila ndani ya serikali, mtatengeneza nchi ambayo haiundwi kwa misingi ya ukabila. Hapo wanaweza wakaendelea. Kwa kinachowatafuna ni hicho.
Sasa kuna jeshi la Salva Kiir na kuna jeshi la Riek Machar.
Riek Machar.
Unafikiri makubaliano yatafikiwaje ili kuhakikisha kwamba kauli ya wanadiplomasia pamoja na mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza pamoja na Norway ambazo wamezitoa leo itakuwa ni matumaini kwa wananchi wa Sudani ya Kusini?
Wanajeshi wameundwa katika kufuata maelekezo. Bila orders jeshini manake maisha hayaendi. Na katika kuundwa kwao huko, manake hawa ambao ni wafuasi watiifu kwa Riek Machar na hawa ambao ni watiifu kwa Salva Kiir, cha kwanza ni hawa wawili wameamua kuweka tofauti zao pembeni.
Sawa.
Na Salva Kiir ameelezea vizuri kwamba ni njia ngumu imemfikia kufanya hayo, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa hakubaliani nayo kabisa, imembidi kukubaliana nayo na kuweza kuyafanya. Na hata Riek Machar naye ameelezea kwamba swala tu la kuamua usalama wake auweke kwa rais, kwamba amemwamini rais atamlinda, ni swala ambalo kwake pia amesacrifice kufanya hivyo. Hiyo inashuka mpaka kwenye level ya majeshi yao ambayo yalikuwa hawa watiifu kwa hawa, hawa ni watiifu kwa hawa. Kwa hiyo majeshi lazima yawepo na kitu ambacho wanakiamini. Kwa kama ni constitution, ni katiba, kuna amiri jeshi mkuu. Mnapounga haya majeshi kuyaamua kuyafanya kuwa kitu kimoja, ni lazima kwanza wasiki msaada kutoka nje kuhakikishia kwamba wanafanya mbinu gani kuhakikisha jeshi linakuwa moja. Kuna njia nyingi za kuweza kulifanya jeshi kuwa moja, ikiwemo kulichanganya, lakini kuwapeleka kwenye posti tofauti tofauti, lakini hawa waasi waweze kuwaingiza pia kwenye mfumo wa jeshi la serikali ambalo ni jeshi tunaita mfumo rasmi wa serikali, na kuwapa madaraka na kuwapa power ya command na vitu kama hivyo, lakini vile vile kuwakumbusha kwamba sasa amiri jeshi mkuu ni huyu, na tunaye amiri jeshi mkuu mmoja na tunayo katiba moja na tuna moja mbili tatu.
Ndiyo. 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 Sawa.
Jeshi likiwa na discipline ya aina hiyo, manake sources au vyanzo vya vurugu kuelekea kwenye kupigana vinakuwa ni vichache mno.
Sasa maisha ya watu wa Sudani hivi sasa ya Kusini, hali yao ya maisha ikoje?
Sudani ni nchi ambayo kwa kweli bado ina umasikini. Nchi ambayo tangu imepata uhuru walitulia tu kwa miaka labda miwili kidogo. Lakini baada ya hapo wamekuwa wakipigana takriban kwa miaka 6.
Ndio.
Ni miaka ambayo hata shughuli za kilimo zinakuwa ziko chini, biashara iko chini, kila kitu kinakuwa kiko chini kwa sababu watu wameshindwa kushiriki katika shughuli za maendeleo. Sasa ni kazi ya jumuiya za kimataifa, hasa hasa jumuiya ya Afrika Mashariki. Yule ni mwanachama mwenzetu.
Ni mwanachama mwenzetu.
Ni mwanachama mwenzetu na ni taifa changa, kwa tuna jukumu la kuweza kuisaidia Sudani kusimama. Tumeona kuna nchi nyingi, nchi sio nyingi, ni chache za kama Kenya, Uganda ndio zina uhusiano wa moja kwa moja kidiplomasia kwa maana ya kufungua balozi zao pale Juba.
Ndio.
Lakini kuna nchi nyingine bado hazijadiriki kufanya hivyo, kufungua balozi zao Juba. Lakini zina msaada wa kuweza kuisaidia kwa kuishauri, kufanya nao biashara kwa kukonsida au kwa kuangalia kwamba hawa bado ni taifa changa, tunaweza kuwasaidia kuweza kufanya biashara, kuwauzia chakula, lakini kuhakikishia kwamba maisha yao yanakwenda. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha hii amani iliyopatikana inakuwa amani endelevu.
Amani endelevu.
Mnapofanya kuwa amani endelevu, manake mnaruhusu raia kuanza kushiriki katika shughuli za maendeleo, ikiwemo kilimo, sijui nini, ufugaji.
Ndiyo, ndiyo.
Mnapofanya amani hiyo muda mrefu, wanahitaji tu miaka miwili mitatu kuweza kujiimarisha wao wenyewe na kuanza kujitegemea taratibu taratibu, mpaka baada ya muda fulani wanaweza kusimama wenyewe na kuweza kuendelea mbele.
Kujiimarisha. Umetaja Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wanapaswa kushiriki katika kuhakikisha kwamba pana hakikisho la amani ya kudumu katika nchi ya Sudani ya Kusini. Kwa hivi sasa, kwa hatua hii iliyofikia, unafikiri Jumuiya ya Afrika Mashariki inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha basi pana hakikisho hilo?
Jumuiya ya Afrika Mashariki ina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha wanachama wake wanakuwa na amani. Kwa sababu moja ya vipaumbele vyao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuhakikisha amani na usalama wa ukanda huu unakuwepo. Sasa kwa vile walishiriki nao kwa nafasi, kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba amani ya Sudani inapatikana, amani ya Sudani ya Kusini inapatikana, ni wao pia jukumu lao kuhakikisha amani ile inadumu. Sasa inadumu katika mtindo gani? Ni kuhakikisha kwamba wanawakumbusha mara kwa mara kwenye vikao vyao, kuifanya Sudani ya Kusini kuwa kipaumbele cha baadhi ya majadiliano au ajenda ambazo watakuwa wanaziongelea, kuhakikisha kwamba wanafanyaje, kuikumbusha serikali kwamba makubaliano yalifikiwa, kwa sababu tumeona mengi sana. Mnaweza mkawa mmekubaliana hivi, lakini upande wa serikali ukawa una ajenda ya siri labda kuhakikisha kwamba huu upinzani ambao wameingia kwenye coalition government unaondolewa. Na kwenye nchi nyingi za Kiafrika imefanyika sana hayo.
Ndiyo.
Unakubali, unakuwa kwenye meza mazungumzo, mnafikia suluhu, lakini hatimaye mmoja mmoja anapotea, anapotea, anapotea. Na nao ni njia ya kuweza kuhakikisha mgogoro haupo. Lakini je, hao mnaodili nao hao ni watu wenye akili ya namna gani? Ni watu ambao mnaweza mkawatoa kwa staili hiyo.
Kwa hiyo Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, jukumu lake ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuishauri serikali ya Sudani kuheshimu makubaliano hayo, lakini vile vile wanaweza kuwakumbusha waasi ambao kwa sasa hivi ni sehemu ya serikali ya Sudani ya Kusini, nao waheshimu makubaliano hayo na kuamua kwamba vipaumbele vya kwanza ni usalama wa wananchi, vipaumbele vya kwanza ni wananchi na si maslahi yao binafsi, ili kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani ya kudumu.
Ndiyo. Ndiyo. Si maslahi binafsi. Kuna wakati fulani nilikuwa nikimshuhudia Rais Salva Kiir akifika hapa nchini Tanzania na akifanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Unadhani miongoni mwa mazungumzo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapata amani ya kudumu katika taifa hilo la Sudani ya Kusini ambalo limedumu katika mzozo takriban miaka 6?
Tanzania imekuwa ni mdau mkubwa sana kwa masuala ya amani, hasa kwa jumuiya hizi za Afrika Mashariki, majumuiya ya nini SADC na hata Afrika kwa ujumla. Tumekuwa role models, tumekuwa sehemu ya mfano mzuri sana kwa mataifa hayo. Hata kama sisi wenyewe hatuoni kwa ndani ya nchi, lakini unapotoka nje ya Tanzania hii, heshima ambayo Mtanzania anayo ni kubwa sana. Wengi wanatuona kama watu ambao tumestaarabika, watu ambao tunatatua matatizo yetu kwa njia ya amani.
Ndiyo. Ya amani.
Na ndio maana wengi wanakuja kujifunza. Si Sudani peke yao, tunaona Nigeria imekuja kujifunza hapa, tumeona Afrika ya Kusini imekuja kujifunza kwa Tanzania kama nchi, lakini hata kwa vyombo ambavyo viko vya Tanzania, jeshi letu la ulinzi, polisi, vyama vya siasa, wamekuja kujifunza jinsi gani tunafanya mambo yetu na jinsi gani ambavyo tunaweza kumaintain amani hii. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya sababu ambayo Rais Salva Kiir ameweza kuifanya. Kuna mambo mengi ya kujadili yeye na Rais Magufuli kama tunaita bilateral relations, mahusiano ya wawili kati ya sisi na Sudani, lakini urafiki walionao pia kati yake yeye na Rais Magufuli, lakini vile vile jinsi gani ambapo wanaweza kutafuta amani ya kudumu.
Yo.
Tanzania imekuwa kama tunaita third party, mtu wa tatu ambaye ni neutral, ambaye anaonekana haelemei upande wowote, tofauti na nchi kama ya Uganda. Uganda mara nyingi kwenye mgogoro wa Sudani imeonekana ikiwa inasaidia sana upande wa serikali, au Kenya nayo imeonekana ikielemea upande mwingine, lakini kwa nchi kama Tanzania inaonekana ni nchi ambayo iko neutral, haifaidishwi wala haikerekwi na upande wowote, isipokuwa concern yake au kitu ambacho kipaumbele chake ni usalama wa nchi husika. Kwa hiyo Rais Salva Kiir anapokuja Tanzania au waasi wanapokuja kuseek ushauri kutoka Tanzania, wanakuja kwa sababu Tanzania ni mtu ambaye yuko neutral, mtu ambaye hasapoti upande wowote au kukandamiza upande wowote.
Sawa sawa. Sawa. Tulikuwa tunafanya na biashara na watu wa Sudani ya Kusini.
Naam.
Uchumi wao hasa umejikita katika nini?
Sudani ya Kusini wao kitu chao kikubwa ni mafuta. Uchimbaji wa mafuta umekuwa ndio biashara yao kubwa na hata chanzo cha migogoro mingi ya Sudani. Na hata mgogoro wao mkubwa na Sudani ya Khartoum ilikuwa pia katika kugawana mafuta, kwamba mafuta yanachimbwa, mafuta yako katika sehemu mbalimbali yanachimbwa kusini, yanapelekwa Khartoum na wao hawaoni kufaidika kwake.
Mafuta.
Ilikuwa ni tatizo kubwa ambalo walikuwa wanaliface. Sasa wao wamekuwa na hilo, lakini wana ufugaji pia. Sudani wana ufugaji wa ng'ombe na imekuwa ni chanzo kingine cha mapato. Sasa nchi nyingi ambazo zinakuwa na mafuta tunaziona kama ndio nchi ambazo zinaingia kwenye migogoro. Wanasema gundua mafuta ujue madhila ya silaha.
Sawa sawa.
Sasa kama hatuwezi kuwasaidia kuhakikisha kama mafuta yao yanawapa vitu chanya, manake tutawaacha waendelee kupigana na kupigana kwa sababu ya kutafuta utajiri ule. Unajua, unapokuwa una utajiri fulani alafu ukataka utajiri ule ukuimarishe, nalo linakuwa ni tatizo. Kazi yetu sisi jumuiya ya kimataifa ni kuhakikisha kwamba yale mafuta yanawasaidia wao kuweza kujenga nchi yao.
Umetaja mafuta na swali linakuja, mataifa ya Marekani, Uingereza na Norway yamejitokeza hadharani kuipongeza juhudi hizi. Unafikiri yana maslahi katika taifa lile la Sudani ya Kusini kwa sababu ya hiyo rasilimali ya mafuta?
Wanaweza kuwa na maslahi ya wazi na maslahi yaliyojificha. Sasa maslahi ya wazi ndio yale wanaotuaminisha umma mwingine kuamini kwamba wao ni watu tunaita men of the conduct of peace, watu ambao wanataka amani, watu wanataka demokrasia. Sasa hayo tunaweza tukayaamini, lakini kunaweza kukawa na interest za ndani ambazo zimejificha ambazo wao wanaziona.
Sababu wao wana makampuni yao ya mafuta, wana makampuni yao ya biashara ambayo yanafanya kazi kwenye mataifa haya, na huenda ile nchi kuwa na amani, manake makampuni yao yanaweza kupata faida. Lakini huenda pia ni vitu ambavyo wanatufool, wanatudanganya kwa sababu Jamal, ni kwamba si kwamba kila mtu anakerekwa na vita.
Sawa sawa.
Si kila mtu kwamba eti Vita ina faida.
Vita ina faida kwao.
Drug dealers wanaofanya biashara ya madawa, watu wa silaha, watu wa mabwana, mababe wa kivita wangependa vita iendelee, au tuwaita hawa nani hawa majeshi ya kukodi yangependa vita iendelee waweze kupata ajira.
Silaha wanauza.
Sasa huwezi kuwalinganisha wao na wale tunaita peacemakers ambao wao wanataka amani. Sasa hizi ni forces ambazo zinapigana, ni watu ambao zinaminyana kuhakikisha vita inaisha, wengine vita inaendelea. Sasa lazima mwashinde hawa kwa akili, hamwashindi kwa kupigana sasa, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnataka amani, hawa ni watu ambao wangependa vita iendelee. Mnawazidi wengine kwa mbinu gani? Ni kwa mbinu ya kutumia akili, tunaita critical thinking, ya kuhakikisha vitu gani mnaweza kuvifanya kuhakikisha vita hii inaisha. Lakini tunaona hata nafasi ya nani, Baba Mtakatifu naye alishiriki hapo. Na moja ya kitu alichokifanya ni kuwapa picha zao akiwa yule Papa anabusu miguu yao, kuwakumbusha kwamba kiongozi mkubwa wa dini kama huyu alikuja akawasihi muweze kuacha mapigano, naye amekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba hawa watu dhamira zao zinawasuta kwamba ninyi ni watu mnaoamini kwenye imani hii, lakini mwisho wa siku mnaoyafanya yanaenda kinyume na hicho mnachokiamini. Mimi nimekuja kuwasihi mfanye haya. Sasa ni moja ya njia iliyotumika kufanya haya.
Sudani ya Kusini ipo katika jumuiya ya SADC.
Sudani ya Kusini haipo kwenye jumuiya ya SADC.
Ipo katika jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ya Afrika Mashariki.
Nadhani ni wakati mwafaka sasa jumuiya ya Afrika Mashariki kujitokeza hadharani na kupongeza juhudi hizi zilizofikiwa.
Kupongeza ni jambo moja na kusaidia ni jambo nyingine. Marekani wamepongeza, mnaishia tu kuwapongeza kuonyesha kwamba mmewapongeza, lakini je, pongezi hizo zinaambatana na nini? Marekani yeye alikuwa na mchango wa moja kwa moja, hata Mwingereza alikuwa na mchango wa moja kwa moja, kwa sababu wao ndio viongozi wakuu wa kutoa misaada. Ile nchi inaenda kwa misaada zaidi ya pato lao la ndani, hawajiwezi bado. Kwa hiyo zile nchi kujitokeza kuonesha kwamba wamefurahishwa na jambo lile ni kwa sababu pesa zao wanaona kwamba zitaenda kwenye mfumo ambao uko sahihi.
Ndiyo.
Lakini ni njia mojawapo pia ya kuwatia moyo. Kwa jumuiya ya Afrika Mashariki ikijitokeza kuonesha hivyo, ni kwamba wanaonesha mchango wao umefanikiwa, lakini wanachotakiwa si kuwapongeza tu.
Sawa sawa.
Wanachotakiwa ni kwenye vikao ambavyo watakaa kuifanya Sudani ya Kusini kuwa ajenda ya msingi, kuhakikisha kwamba inawezaje kusimama na kuendelea hapo ilipofikia, ili kuifanya kuwa taifa ambalo litakuwa la kuigwa kama mataifa mengine.
Asante sana Gode Gode. Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena katika mjadala huu wa Sudani ya Kusini na hatima ambayo imefikiwa siku ya Jumamosi ya maridhiano ama makubaliano ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lengo ni kuhakikisha panakuwa na amani ya kudumu katika taifa hilo ambalo kwa takriban miaka 6 lilikuwa katika mzozo wa aina yake na kusababisha hali na maisha ya watu wa Sudani kuwa chini. Napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Kama unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Tunazungumzia mgogoro uliodumu kwa takriban miaka 6, mzozo ambao umehitimishwa siku ya Jumamosi baada ya kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ya mseto, serikali ya Salva Kiir ambayo itashirikiana na Riek Machar ambaye alikuwa ni muasi. Sasa hatimaye wameweka silaha kando, wameweka tuseme mabishano ama mizozo ile kando, na sasa wanazungumza kauli moja ya amani. Serikali ya Marekani, Uingereza na Norway zimejitokeza kinagobaga hadharani na kusifu hatua hiyo ya taifa hilo changa katika nchi za Afrika kufikia, na kusema kwamba katika kipindi hiki cha mpito yako ambayo wamekubaliana na yako ambayo hajakubaliana, lakini sasa na wanaamini kabisa yatafikiwa mwisho. Tunaendelea na majadiliano yetu huku tukimtafuta katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzungumza naye hatua hii ambayo imefikiwa, Mhandisi Mlote, kama yuko hewani. Habari za asubuhi mwandishi.
Haya, tutamtafuta huyo na tutakuwa naye hapa studio katika majadiliano haya, na tutazungumzia hali kadhalika kuhusiana na mkutano mkuu wa jumuiya, mkutano wa jumuiya wakuu wa Jumuiya la Afrika Mashariki. Mkutano huo kuahirishwa tena kwa mara nyingine, ulikuwa ufanyike tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu 2020, lakini taarifa tulivyozipata ni kwamba mkutano huo hautafanyika na umeahirishwa mpaka hapo itakapotangazwa tena. Haya ni majadiliano nilikuwa nikifanya na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia Gonde Amani Gonde. Gonde, tumezungumzia Sudani ya Kusini, tumeizungumza sana, lakini hebu kidogo tugusie kuhusiana na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ifanye mkutano wake wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 29 mwezi huu wa pili mwaka 2020, lakini taarifa ni kwamba mkutano huo umeahirishwa.
Naam.
Kulikoni? Kwa nini inakuwa kwamba panakuwa na mahairisho ya mkutano huo, lakini wakati huu kuna mambo ambayo yanazongazonga mataifa ambayo yanaunda jumuiya hii ya Umoja wa Afrika Mashariki?
Unajua Jamal, kufanya mkutano kama huu sio swala dogo, ni swala kubwa sana, na mara nyingi mkutano unakuwa ni gharama ya nchi ile ambayo inaongoza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo inategemeana makubaliano. Wanaweza kuamua kusogeza mbele kwa sababu za kifedha, lakini wanaweza pia wasiziweke wazi kwamba ni sababu za kifedha. Huenda hizi nchi zikawa zina mambo yao bado ya ndani ya kufanya, ambapo wanadhani yana kipaumbele zaidi kwa wakati huo, lakini huenda pia ukasogezwa kwa sababu ya akidi kwamba namba ya wakuu wa nchi ambao watashiriki imekuwa ni ndogo. Sasa haina maana kama mnafanya mkutano wa wakuu wa nchi alafu mwisho wa siku anakuja mmoja au wawili. Kwa hiyo wanaangalia muda ambao utakuwa unamwezesha kila mmoja kushiriki.
Kushiriki.
Kama anakosekana basi ni mmoja au wawili kwa sababu za maalum. Na kama wanakosekana basi wanatuma watu ambao wanakuja kwa capacity hiyo. Kwa hiyo kama rais haji basi anaweza kuja makamu wa rais.
Na hilo jambo limetajwa katika kuahirishwa kwa mkutano huo kwamba akidi haijatimia. Unadhani ilikuwa ni wakati mwafaka wa kuahirisha wakati huu kuna mazongozongo yanayozikumba baadhi ya nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo hii Sudani ya Kusini ambayo sasa imefikia hatimaye ya kupata suluhisho la kudumu? Tunasema suluhisho la kudumu kwa maana kwamba kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa.
Nadhani kwa sasa hivi nchi nyingi zina mambo mengi ya kufanya. Tanzania inajiandaa na uchaguzi.
Sawa.
Burundi inajiandaa na uchaguzi. Kenya ndio ametoka kwenye msiba juzi. Bado wana mambo yao, ziara ambazo rais alikuwa amezipanga kuzifanya nje ya nchi.
Wana sokomoko ila BBI.
Bado yani wana mambo mengi sana. Sudani ndio imeingia juzi kufikia mambo yake hayo, Uganda. Kwa hiyo bado kuna mambo ya ndani ambayo yana vipaumbele vikubwa zaidi ya kukaa kwenye vikao. Kwa sababu vikao hivi vinakuwa na ajenda za muda mrefu. Sasa utakuta ajenda hizi kama mnafikiria kwenda kuongelea swala fulani, tayari ndani ya muda huo lishabadilika, limekuwa katika mtindo mwingine. Kwa lazima secretariat ikae, ijadili hayo mabadiliko, kutengeneza ajenda mpya na kuweza kukaa. Kwa kama hizi nchi zimetoa udhuru nchi 4 5, ni hekima kuhakikisha kwamba ule mkutano unasogezwa mbele ili kuweza kuendana na ajenda zinazoendana na wakati, zinazoendana na akidi, lakini zinazoendana na umuhimu wa kujadiliwa kwa wakati huo.
Umetaja nchi zikijiandaa kwenye uchaguzi, unadhani harakati hizo zitapelekea tena mkutano huu kuahirishwa? Nchi takriban 8 za Afrika hivi sasa zikiwemo za nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zikijiandaa kuelekea uchaguzi mkuu ambao utahusisha wabunge pamoja na madiwani, hali kadhalika marais, ikiwemo Tanzania.
Ya Afrika Mashariki.
Unadhani kuna uwezekano wa nchi hizi sasa kuelekea katika kufanya mkutano huo?
Mkutano, kwa sababu kuna sheria inayoelekeza jumuiya kufanya mikutano mingapi kwa mwaka. Nadhani ni minne hivi, minne au chini ya hapo. Sasa kama kuna utaratibu huo, ni kwamba vikao hivi vitakaliwa. Sasa lini na wapi ndio bado secretariat haijaamua kuelezea kwamba watakaa lini na wapi. Lakini kama uelekezo ni kwamba sheria inasema walau mkae vikao kadhaa au hivi kwa mwaka, ni lazima mheshimu katiba hiyo. Hata kama itakuja baadaye akidi haitoshi, basi watakuja wawakilishi kukaa. Lakini mkutano hautakiwi kuzuia hizi nchi kuendelea na mambo yao, kwa sababu masuala ya ndani ya nchi ndio yanapelekea masuala ya jumuiya kutokea. Kwa hiyo kama ninyi hamwezi kushughulikia mambo yenu ya ndani mnategemea mkakae mkajadili kwenye kikao cha jumuiya, inakuwa haina maana sana.
Na kwa nini wasitume wawakilishi ili kuhakikisha mkutano huu unafanyika?
Kwa sababu ni mkutano wa wakuu wa nchi tayari unaeleza ni summit hii, ni mkutano wa hadhi ya juu kabisa.
Lakini umetaja kwamba wanaweza wakatuma wawakilishi baadaye.
Hatutaki sasa mkutano uwe mkutano mzima waite wamekuja wawakilishi kujadili kwa niaba ya wakuu wa nchi.
Ndio.
Maana kama panakuwa na mwenyekiti ambaye ni mkuu wa nchi akiwa, kwa sababu nchi ziko nadhani sita mpaka sasa hivi. Kama kuna nchi sita tunapata marais watano na waziri mkuu mmoja, haina shida sana. Lakini kwamba wanakaa sasa wawakilishi wa wakuu wa nchi, inakuwa bado kuna baadhi ya maamuzi ambayo hamwezi kuyafanya papo kwa hapo. Inakuwa ni ngumu kidogo. Vikao ambavyo vinapeleka wawakilishi ni vile ambavyo tayari akidi ya wakuu wa nchi inatosha kuweza kuruhusu sasa hawa wawakilishi wa wakuu wa nchi kuweza kwenda, kwa sababu mkutano sio msiba. Msiba unaweza kuja tu wawakilishi na ikaeleweka kwamba wamekuja wawakilishi na swala limekwenda, lakini kikao ambacho kinaweza kikaahirishwa kikafanyika kipindi kingine ili tu kuhakikisha kwamba wakuu wa nchi wanakuwepo pale kujadili ajenda zile, nadhani bado kuhairisha ni hekima.
Ndio. Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki unadhani iko imara na itaendelea kuwa imara?
Jumuiya hii ni imara kuliko jumuiya nyingi sana ambazo tunaziona, kwa sababu ni jumuiya ambayo kwanza tunakuwa na vitu ambavyo tunaendana navyo. Sisi ni watu ambao ideolojia zetu zinafanana, uchumi wetu hautofautiani sana, lakini hata matatizo yetu tunafanana nayo vile vile. Kwa ni jumuiya ambayo tuko kwa ukaribu na tumekuwa tukionyana, tumekuwa tukisaidiana, hata kama pamekuwa na mapungufu ni mapungufu ambayo yanazungumzika.
Sawa sawa.
Ni jumuiya ambayo inafanya kazi sana tofauti na jumuiya nyingine, kama wakina ECOWAS huko, wakina IGAD, wakina nini.
Ndio.
Jumuiya yetu imekuwa ikifanya hayo mambo. Tumeiona ikifanya mambo Sudani, tumeiona ikifanya ikishiriki katika hata Kenya wenyewe wakiwa na vurugu baada ya uchaguzi, jumuiya hii ikishirikiana na Umoja wa Afrika imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha hapo. Imeshiriki katika kuleta amani Burundi. Kwa, ni mambo ambayo jumuiya hii inaweza ikajivunia kama jumuiya moja ya jumuiya imara na jumuiya ambayo imepitia madhila mengi sana tangu kipindi cha kina Idi Amin, imevunjika, imeinuka, imevunjika, imeinuka mpaka sasa hivi imekuwa ni jumuiya fulani ambayo ni jumuiya makini na jumuiya ya mfano wa kuigwa.
Ndio.
Na ndio maana tunaona hata Somalia inaomba kuwa mwanachama, Sudani yenyewe inaomba kuwa mwanachama kwa sababu wameona ni jumuiya ambayo
Inaomba Sudani ya Kusini tayari ni mwanachama.
Sudani kama Sudani, naongea Sudani ya Juba, yes.
Sudani kama Sudani. Sasa Golden, nakushukuru sana, hakika umekuwa wasaa mzuri kufanya majadiliano haya ya taifa la Sudani ambapo mataifa Marekani, Norway, Uingereza yamepongeza hatua ambayo imefikiwa na taifa hilo la Sudani kwa kuunda serikali ya mseto.
Yeah.
Tutamtafuta katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzungumzia hatua hii. Tumempata Mhandisi Mlote, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutazungumza naye asubuhi hii. Habari za asubuhi, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Salama kabisa, tunashukuru Mungu kumekucha vizuri.
Asante sana. Kubwa ni kuhusiana na, tuanze na taifa la Sudani ya Kusini ambalo limepiga hatua kubwa ya kupata maridhiano ya kutengeneza serikali ya Umoja wa Mataifa. Nini maoni yako ama kauli kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Sudani ya Kusini ni miongoni mwa wanachama wetu?
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba Sudani Kusini sasa inaweza ikatengamaa, kwa sababu kwa kipindi kirefu imekuwa na sintofahamu katika hali ya siasa na hakukuwa na serikali ambayo ilikuwa ni imara sana.
Ndio.
Lakini tunaamini sasa baada ya viongozi wawili, kiongozi wa rais wa Sudani Kusini pamoja na yule aliyekuwa kiongozi wa waasi Bwana Riek Machar, wamekubaliana na wako tayari kuunda serikali ya umoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa sasa Sudani Kusini itakuwa imetengamaa na wananchi wa Sudani Kusini wataanza kuijenga nchi yao.
Mchango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika tukio hili ulikuwa wapi?
Mchango upo kwa sababu karibu mazungumzo yote ya kuleta amani yamekuwa yakisimamiwa na mmoja wa kiongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Museveni, rais wa Uganda, amesimamia sana mazungumzo haya ya kuleta amani kule Sudani Kusini, na naamini amekuwa akifanya hivyo kwa niaba ya wenzie wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia.
Ndio.
Pamoja na hivyo pia marais wengine pia nao wametoa mchango wa mawazo hapa na pale katika kuhakikisha kwamba serikali ya Sudani Kusini inakuwa na amani na inatengamaa.
Sawa sawa. Sasa tukiachana na hili ambalo limetokea Sudani ya Kusini, tuna taarifa kwamba huenda mkutano mkuu ambao ungehusisha wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 29 mwezi wa pili, mkutano huu umeahirishwa. Hizi taarifa ni za kweli?
Mkutano huu umeahirishwa kwa sababu unajua hapo tarehe 22 juzi Rais Salva Kiir alivunja baraza lote la mawaziri. Kwa hiyo hakuna baraza la mawaziri, na hiyo amefanya hivyo ili kutoa nafasi kuunda serikali ya umoja, coalition government wanaita. Kwa hiyo kwa muda huu mfupi wa kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 29 asingeweza kuwa ameshaunda serikali na ikaweza kushiriki vizuri katika mkutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo tarehe 29.
Ndio.
Unajua mkutano wa viongozi huwa unaanza na mkutano wa mawaziri. Kwa hiyo mkutano wa mawaziri ilikuwa uanze tarehe 24 leo. Kwa hiyo serikali ya Sudani haina mawaziri sasa. Kwa hiyo singekuwa rahisi serikali ya South Sudan kushiriki kwenye mikutano hii na hatimaye viongozi kukutana. Ndio maana waliomba, South Sudan wameandika barua kuomba kwamba ni vizuri tukaahirisha ili wajipange vizuri, na watakapo serikali yao itakapokuwa imekamilika, basi waweze kushiriki vizuri katika vikao vyote vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuanzia vikao vya mawaziri mpaka vile vya viongozi wa nchi.
Unadhani mkutano huu utafanyika lini? Utafanyika lini sasa, ukiwa kama katibu mkuu ambaye ndio msimamizi mkuu wa ratiba zote na shughuli zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Tunategemea pale ambapo Sudani Kusini itakapokuwa imekamilisha kuunda serikali yake watatuambia, na watatuambia kwamba sasa wako tayari. Nadhani haitachukua muda mrefu. Kwa hiyo tutawaambia wananchi kwamba tayari sasa viongozi wako tayari kukutana. Kwa hiyo pale tu watakapotuambia wako tayari, na sisi tutawajulisha wananchi.
Na wakisema kwamba hawako tayari na wapo katika hatua za kuhakikisha wanatengeneza serikali yenye mshikamano mzuri, na ukizingatia wakati huu mataifa mengi ya Afrika yakijiandaa katika harakati za kuelekea uchaguzi mkuu na hasa sisi Tanzania.
Najua kuna uchaguzi mkuu Burundi mwezi wa 5, Tanzania mwezi wa 10, Uganda mwakani mwezi wa 2. Kwa hiyo chaguzi zipo. Sidhani kama itafika kote huko. South Sudan itakuwa tayari imeshakamilisha kuunda serikali yake nadhani ndani ya kipindi cha mwezi mmoja hivi, na tutakuwa tayari kuweza kukaa na kuweza kuendelea na vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tunamalizia na hili katibu mkuu, wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanachangia jumuiya hii ili kuwa imara?
Wanachangia. Wanachama wa jumuiya wanachangia, na nchi karibu zote zimechangia kwa viwango tofauti, lakini michango inaenda vizuri. Sudani Kusini tundu walikuwa hawako vizuri sana kwenye michango, na tunajua ni kwa sababu gani, kwa sababu kusema kweli hawakuwa stable. Kwa hiyo nadhani wakishakuwa stable, wako imara, watachangia. Hatuna wasiwasi na hilo.
Mhandisi Steven Mlote, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kushukuru sana kwa muda wako asubuhi hii na ninakutakia kila laheri katika shughuli zako.
Karibu sana.
Asante sana. Hakika umekuwa ni mjadala mzuri na katibu mkuu huyo kupata ufafanuzi wa masuala kadhaa yanayohusiana na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na hasa mkutano huo wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao umeahirishwa, hautafanyika tena tarehe 29 mwezi wa pili mpaka hapo itakapotajwa tarehe nyingine kufanyika mkutano huo. Mimi ni Jamal Hashim.